Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi bwana zimeonekana kutufikia wakati huu, na sisi tukaona ni vyema endapo mwana Together Online tukishamsanua. E bwana, tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni, tena ilikuwa sio siku, ilikuwa ni juzi eh? Ya juzi bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya interview na moja kati ya kituo cha habari huko nchini kwao Kenya, na akaweza kufunguka kwamba moja kati ya changamoto ambazo kwa sasa hivi yeye bwana anapitia ni DM kuwa nyingi, unajua zile, na akataja nchi kama tano hivi ambazo mastaa mbalimbali wanaonekana kumsumbua, na alitaja Ulaya, Nigeria, Kenya, UK na sehemu zinginezo, au sio, kama tano hivi.
Ya, alikuwa na sana. Wanamhitaji. Ya, okay. Nigeria, Kenya, UK. Yeah.
Sasa baada ya pale design kama watu wengi wakasema da, kumbe mwanadada Tanasha Donna Oketch sasa hivi anasumbuliwa, unajua zile.
Sana DM.
Sasa kumbe ile interview bwana, hata bwana Chibu Denga, mnyama kutoka mbuga Tandale, mpenzi wake, mzazi mwenzake ambaye kwa sasa hivi ni ex wake, au sio?
Yeah. Yeah, okay.
Ya, aliweza bwana kusikia ile interview kwa uzuri kabisa, yani kwa ukubwa kabisa, na leo hii ameonekana kumjibu, na si tukaona okay, inabidi sasa mwana Together Online ajue nini jibu la Diamond kwenye interview ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch aliifanya. By the way, tunafahamu kwamba wawili hawa kwa sasa hivi hawasiliani eh?
Yeah, wapo.
Yani design kama kwa sababu Tanasha Donna Oketch alisema kwamba baada ya Diamond kupewa zile clip ambazo zilikuwa takribani tano, ikiwemo wimbo wa Sawa, Karantini, wimbo wa Mbosso, wimbo wa Lavi na mwingine sijui wa aje, lakini anasema kwamba zilikuwa clip kama tano hivi, na Diamond Platnumz akaonekana kuchagua clip moja tu na akaiposti ambayo ni clip ya Karantini.
Yeah. Yeah.
Sasa Tanasha Donna Oketch akaonekana kulalamika kwamba why mzazi mwenzangu hujaposti clip yangu ya Sawa? Unaona eh?
Yeah.
Sasa design kama alieleweka vibaya kwa sababu hakutegemea kama reaction ya watu itakuwa vile.
Itakuwa vile.
Watu walimvaa wakamwambia Tanasha, mbona hujiamini, unatuaibisha mashabiki, sisi tunakusupport bado unaenda kulialia kwa Diamond, atakusaidia nini?
Kweli.
Unajua zile.
Yeah.
Ya maneno alikuwa ni mengi sana. So akasema kwamba kuanzia pale, yani baada ya kumpatia Diamond zile clip zangu, alafu hakuposti clip yangu ya Sawa, akaposti clip yake tu ya Karantini. Kuanzia pale mawasiliano akawa tena hayapo, yalipungua, unajua zile, kwa kiasi kikubwa sana.
Yalipungua, yani akapungua kwa kiasi kikubwa.
Na akasema kwamba yeye bwana waga ni wanaita ni short temper, au sio?
Short temper, yani.
Ya aga ni mtu ambaye ana hasira sana. Yani haiwezekani mtu ampatiwe mtu nimpatie clip alafu aonekane kuposti clip yake tu ya kwangu akiignore.
Maanake anajua kama anajipendekeza sana kwake, yani ye ni nani kwanza, yani mimi nisumbukie mwanaume mimi Tanasha BK.
Kama vile anajipendekeza kwake na nini, si unajua zile. Unaona? Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, design kama Tanasha akawa amemind na akawa akasema kwamba asivyo mawasiliano hayapo. Kwa hiyo Diamond pamoja na Tanasha sasa hivi design kama wanatunishiana misuri hivi. Sasa Diamond baada ya kusikia ile interview leo bwana amekuja kufunguka. Moja kati ya posti ambayo kaiposti Mbosso, ameiposti tu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ni moja kati ya sini ambazo ziko kwenye ile video ya Haijakaa Sawa.
Haijakaa sawa.
Design kama alikuwa anauzauza majiko. Alafu akasema kwamba ni changamoto gani ambazo unapitia katika kipindi hiki kazini kwako. Unaona, alafu akaandika aka hashtag pale haijakaa sawa. Unaona, kwa alikuwa anauliza wale wafanyabiashara, watu, mtu yote ambaye anajishughulisha kwamba ni changamoto gani ambazo kipindi hiki bwana unazipitia katika kazi yako. Sasa naona hapo watu ni wengi ambao walikuja ka comment, lakini moja pia kati ya mtu ambaye alikuja kucomment ni Diamond Platnumz. Unajua yeye alisemaje? Aliandika kitu kimoja tu, anasema kwamba DM nyingi hususan za warembo. DM nyingi hususan za nani?
Sawa sawa.
Za warembo tu.
Za warembo
Ndo changamoto ambazo anapitia kwenye kazi yake.
ambayo anapitia kwenye kazi yake.
Sasa ukiangalia hili jibu la Diamond, Mbosso by the way alikuja akamwambia kwamba Diamond, yani kwamba wamegundua upo single sasa unafaa kwa matumizi yao, au sio? Akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba wamegundua upo single sasa hivi wanaona sasa unafaa kwa matumizi yao akina dada. Sasa ukiangalia ili jibu la Diamond kwamba DM nyingi hususan za warembo, akaweka vimoji fulani vya kucheka.
Na
Na ukichukua pia jibu la Tanasha anasema kwamba
la Tanasha aliulizwa ni changamoto gani kwenye kazi yako unayopata kwa sasa hivi
akasema DM nyingi za wanaume zimekuwa ni nyingi sana kutoka Ulaya, Nigeria, South Africa, wapi, wanaume wengi alafu mastaa.
za wanaume. Wanaume wananitongoza. Ya, sasa hapo nakuwa Diamond naye si atakayemwambia Mbosso hebu fanye hiki au Mbosso kaandika katika posti tu, yani ni changamoto gani ambazo unazipata kwenye kazi yako kwa wakati huu unaozipata kwenye kazi yako.
Diamond anatongozwa na mastaa.
Akaandika Diamond akaja akasema DM nyingi hususan za kina dada, unaona warembo.
Warembo.
Yaani sio akina dada tu, ni wakina dada warembo.
Ni warembo wazuri.
Maanake Tanasha ukalale ujifunze.
Ni hatari sana.
Anasema wanadada warembo.
Warembo. DM zimekuwa nyingi sana.
Sasa ukiangalia binafsi mimi bwana nimejiuliza kuhusiana na ile jibu la Diamond kwamba Diamond anaposema DM zimekuwa nyingi, alafu mpenzi wake ex wake anasema naye DM zimekuwa nyingi. Sasa hawa manake sasa hivi baada ya kuwa wenyewe single au hata kipindi wako pamoja?
Yeah, baada unajua huenda sasa hivi kwa sababu unajua ilikuwa ni ngumu sana kumapproach mtu kwamba yupo peke yake, yupo na mwanamke, unaona?
Eh?
Unajua sio hapa Diamond yuko na Tanasha, umeona? Sasa nikimsumbukia kule anaweza kanijibu shit, umeona? Nimfuate Tanasha, Tanasha yupo na Diamond, unaona? Alafu yeye ni star. Nikimfuata sasa anaweza akanijibu shit. Sasa baada ya kuona mambo yanayoendelea mtandaoni, unaona watu wapo karibu tena, Tanasha kaenda kwao, Diamond yuko kwake, maisha kasa. Kwa hiyo Diamond ndio maana naambia DM zimekuwa nyingi, Tanasha DM zimekuwa iko, maanake wote kuna competition.
Nyingi. Nyingi.
Kwa hiyo tutegemee hapa katikati wote hapa wanapigania kombe. Aidha Tanasha anaweza kawahi kupata mwanaume au Diamond akawahi kupata mwanamke.
Kwa sababu wote DM ni nyingi.
Wote DM ni nyingi. Unaona? Sasa sijajua,
Tanasha alidai nchi kama tano. Diamond yeye atakuwa ni wa Tanzania tu au sasa Diamond yeye atapea, inawezekana anapaa hata India huko, Marekani, Burundi, Rwanda.
hajataja, amesema warembo. Ta India au yeah. Kwa ni hatari sana. Kwa bana, kwa mimi nashindwa kuelewa, lakini au yeye alikuwa kani ili Diamond ameamua tu kuongea vile kwa vile kwamba na yeye anasumbuliwa na DM na warembo wengi.
Ili ni jibu. Yani sio wewe tu.
Okay. Kwamba sio kwamba usinione mimi mnyonge sana kiivo yani, kwa mimi yani sina mvuto labda.
Mimi mwenyewe sio haba.
Yani unasumbukiwa sana, kwa na yeye anasumbukiwa na warembo wengi sana.
Kwa hiyo hata vile vile anasumbuka. Unajua Diamond bwana baada ya kuwa single naona DM of course imekuwa kwa sababu hata tunamwona wengine wanajitokeza kabisa akina Amber Lulu.
Ya kina Mbalulu wanaanza kusema mimi natamani kuzaa na mwanaume jamani, moyo wangu jamani, namtamani tena mkaka watu. Unaona mara mambo mengi sana kweli.
Ya, mambo ni mengi. Kwa hiyo wanawake wanajitokeza sana kwa Diamond na wengine wanajitokeza sana kwa Tanasha. Lakini yote na yote ni kwamba watu wanataka design kama kuwapima. Unajua si wote wanaokuja kwa Diamond au wanaokuja kwa Tanasha wote wanakuwa serious.
Yeah, okay. Kabisa.
Unaona kuna wengine ambao wanakuja kwa lengo tu la kuwapima. Unajua zile unakuta mwingine anampima Diamond uwezo wake au kwamba huyu anaingilika au haingiliki.
Yeah. Yeah.
Mwingine pia anampima Tanasha uwezo wake kwamba huyu anaingilika au haingiliki, au sio?
Yeah.
Lakini yote na yote tutegemee chochote wakati wowote.
Yeah, watu wamelalamika bana hapa. Kwa Diamond sasa hivi na wewe umeshakuwa unasumbuliwa. Watu kwenye comment wamekuwa wengi sana.
Watu kwenye comment nyingi sana.
Wanasema kwamba kwa sasa na yeye unaweza unalingishia kwamba wanamDM sana madada, wanamtaka. Kwa hiyo lazima wewe ni star kumtaka lazima wanawake.
Na huenda unajua sasa manake kama ni hivi hata kama Zari ana mpango wa kurudi inabidi afanye faster.
Unajua kwa sababu Zari mwenyewe kama akiona hii comment ya Diamond, yule hana hata wasiwasi yule, ana mambo yake bana yule.
Inabidi afanye faster. Inabidi afanye faster. Sasa wadada ni wengi.
Amna, anaweza yule kwa sidhani kama hata ana mpango wa kurudi kwa Diamond. Yule mwanamke sidhani. Anaweza kuwa tu ni ile tu kurudisha upendo na watoto, yani furaha kama zote. Diamond anaweza kaenda kule kwa sababu ni mzazi mwenzie, wakafanya kufanya kwa sababu afu akarudi, lakini sio kwamba anaweza karudi tena kwamba mimi sasa nataka niolewe sasa na Diamond tufunge ndoa, sidhani. Sina hiyo, sina uono.
Diamond akimhakikishia kwamba ukirudi kwangu tunafunga ndoa anaweza akaja.
Sidhani, sina hakika kwa asilimia zote nikasema kwamba anaweza akaja wakafanya kitu kama kile. Au Diamond anaweza kaa tu kama mzazi mwenzie na akawa anapata nafasi ya kwenda kule.
Wakaendelea kama washikaji.
Akapata nafasi ya kwenda kule South akalala kwa watoto wake, akalala na nani mzazi mwenzie.
Wakafanya mapenzi.
Kawaida kwa sababu ile si mshaza naye. Wanasema yaani haiwezi ikazuilika. Watoto wawili wote mmezaa alafu wanafanya kawaida sana.
Kwa wanafanya mapenzi? Inaruhusiwa?
Alafu mtu na maisha yanaendelea, kila mtu ana time yake. Mzazi mwenzangu yule bana nifika ni akanikaribisha, akanitunuku fresh, maisha yakaendelea.
Au sio?
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo hivi chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.